Ziara ya msanii kutoka Uganda Jose Chameleone kutembelea Tanzania juzi kati bana imepelekea uzalishwaji wa kolabo nyingine mpya kabisa kutoka kwa Jose Chameleone pamoja na Professor J, lakini mara hii hapa ameshirikisha pia Abubakar Shaban Katwila maarufu kama Qchila Q Chief kwenye kolabo hiyo hapa. Kama utakumbuka vizuri na kama wewe pia ni mfuatiliaji wa muziki, utakumbuka kwamba kolabo ya kwanza kabisa Jose Chameleone pamoja na Professor J bana ina zaidi kama miaka 15, ngoma ambayo ilikuwa inajulikana kama Sivyo Ndivyo, na ni ngoma ambayo ilikuja baada ya beef la muda mrefu baina ya Jose Chameleone na mshikaji ambaye anajulikana kama Professor J, na ni beef ambayo ilitokana na ngoma ambayo Professor alikuwa ameshaiachianga, ilikuwa inajulikana kama Nikusaidiaje, kama unakumbuka way back kidogo. Sasa baada ya Sivyo Ndivyo bana, ilikuwa ndio collab ambayo ilikuja kucrash na kumaliza beef baina ya hawa wawili kati ya Jose na Joseph, si ndio? Na ikawa ni collab kubwa sana ambayo iliunganisha East Africa na ikaiunganisha Uganda na Tanzania pia. Sasa mwaka 2025 bana, tumebahatika tena kupata kolabo nyingine kutoka kwa magwiji wa muziki kutoka hapa Afrika Mashariki, na ni kolabo ambayo kupitia ukurasa wa Instagram Jose Chameleone bana alikuwa ameshare hii video kishort clip fulani hivi ikionyesha video kama tisa fulani hivi, na akawa amesindikiza na caption ambayo ilisomeka kwamba Ebeneza Mikumi stand up na kumtag Professor J pia Q Chief pale chini. Sasa ngoma inajulikana kama Ebeneza, video tayari ipo uraiani, anytime utakutana nayo, lakini pia wameshirikishwa manguli. Hii ni collab ambayo ni ya ma legends tupo. Nikitaja ma legends of course najua kwamba Q Chief ni moja kati ya wasanii ambao wamehudumia kiwanda cha muziki Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Professor J ndio usiseme, toka miaka ya 90 bwana amekuwa kwenye game la muziki wa hip hop, na Jose Chameleone pia tunajua historia yake kule Uganda. Yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao wamehudumia kiwanda cha muziki kule Uganda kwa muda mrefu sana. Sasa hii ni collab ambayo unafaa kutegemea kutana nayo kutoka kwa hawa magwiji. Sasa ni moja kati ya ngoma ambayo tunaitegemea, maana Jose Chameleone pia ana collab ambayo amefanya na mkongwe tena wa muziki wa Bongo Flava Ferooz ambaye iliachika juzi kati, ina kama miezi miwili mitatu toka kuachika kwake. Sasa hii ni nyingine tena. Inaonekana kabisa kwamba hawa ni malegend ambao wameamua kurudisha majeshi uwanjani. Na pia Diamond kipindi yuko zake Uganda alitangaza kwamba ana collab ambayo anataka kufanya mchakato kuja kufanya collab na Jose Chameleone. Sasa huu ni mwaka wa Jose Chameleone bana kushirikiana kwa ukubwa sana na wasanii wa Tanzania. Lakini itoshe kusema kwamba Jose Chameleone pia ana collab na wasanii wa Kenya wengi tu ambazo zimeachika mwaka huu 2025. Sasa bana, acha tumpe fursa bana Jose Chameleone aendelee kutupatia burudani, kizingatia kwamba hapa katikati pia amekuwa na changamoto za masuala ya afya, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu he's back and he's doing good bana, big up to them. Lakini tusubiri tuone ngoma ina nini humo ndani.